Wonderful, wonderful, mambo mazuri kabisa, mafunzo maishani na Mama Taifa, mambo mema kabisa. Bila shaka hapa huwa ninazungumzia mambo ambayo nimejifunza katika maisha na inakuwa ni ya baraka kabisa. Do you know, nimejifunza kwamba usafi ni kitu muhimu sana. Usafi. Usafi. Yes, usafi. In fact, wanasema kwamba cleanliness is next to godliness, kitu kama kile. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu we ushai amka mapema uko kwa shughuli zako, labda unakimbia kwenda kuingia matatu, yani shughuli zako hivi na hivi, tunanyasubuhi mapema, unakutana na mtu mchafu, vumbi, anatoka kwake, lakini viatu vumbi. Unashangaa na huyu amelala wapi na bado ni mapema, unanipata? Ya, unashangaa what is this? Yani uchafu. Uchafu, unashangaa umetoka wapi na ni asubuhi mapema. Asubuhi mapema tunakutarajia angalau uwe fresh, unanipata, ukae mtu ambaye ametoka kwa nyumba akiwa amejipanga vizuri. Na wacha nikwambie, kuna watu ambao opportunities zimewapotea kwa sababu ya uchafu. Maana si wasafi. I'm telling you. Unakaa unaangalia mtu, unaangalia hiyo shati ambayo amevaa, hiyo trouser amevaa, hilo koti. Ah, jamani, hakuona hata ni chafu hata akafua. Unanipata vizuri? Kuna watu ambao wamepoteza opportunities ambazo ni kubwa, nafasi ambazo zingewasaidia katika maisha kwa sababu ya kukosa kuwa wasafi. Usafi ni kitu ambacho ni muhimu sana. Nani ambaye atataka kutembea na mtu ambaye ni mchafu, viatu vimejaa vumbi, unanipata, nywele hujachana vizuri, nywele haujanyolewa vizuri, ya ukiangalia mpaka vidole uchafu, uchafu umejaa. Sasa unashangaa huyu naye nini? Ya, kama ni blouse collar, shati collar, alafu kuna wale ambao trouser unapata hapa kwa mfuko ya trouser pameturn pamekuwa black kwa sababu ya uchafu. Mimi nimejifunza kitu kimoja hivi maishani. You see, wakati ambapo unakuwa msafi ama hata na si ati umevalia mavazi ambayo ni ya bei sana, lakini usafi tu, umemaintain ule tu usafi tu ambao ni wa kawaida tu. Hata wakati ambapo unachomoka mbele ya watu, uko na zile nguvu, uko na confidence. Yaani unaweza ukazungumza mbele ya watu kwa sababu nini? Kwa sababu uko freshi, uko safi. Lakini unapotoka ukiwa na uchafu uchafu, ya ukitembea unaangalia kwamba kwa viatu vyako unaona vile ambavyo vimejaa vumbi, unauliza sasa nitaingia kwa ofisi. Hata kuna ofisi utaingia, na kama kulikuwa na opportunity ama labda ulikuwa unaenda kufanya interview, waone vile ambavyo una uchafu, vile ambavyo unakaa, you do not look presentable. Hata kama ungekuwa uko sawa kwa sababu hiyo position, uchafu tu unakunyima marks. Kwa hivyo najaribu kusema nini? Usafi. Na si usafi hata wa mwili tu, usafi hata wa pale nyumbani. Usafi, usafi.